Hello world, hello Africa. Karibuni tena katika kipindi chetu cha The Trendy Show. Ni juma lingine tena tukiwa nyumbani kama kawaida. Coronavirus is real. But we're still working. Of course, niko very, very excited kwa mgeni wa leo. Kama mnavyojua, sio kazi yangu kumuintroduce huyu mgeni, lakini nitamwachia mdogo wangu Mars afanye hiyo shughuli. Anyway, ni mimi mtangazaji wako Cynthia Masasi Mzirai.
Hola, hola, hola. Naitwa Mimi Mars na leo mgeni wetu, ndio maana wote tupo excited because tunapenda kazi yake sana, na kila anapotoa kazi mpya ni mtu ambao unajua ni yule mtu kama unakuwa na mtoto au rafiki au ndugu ambao kila akifanya project mpya au kazi mpya au kitu fulani inakuwa imezidi level ile ya nyuma. Simuongelei mtu mwingine bali namuongelea Director Kenny. Karibu sana katika show leo. You know, with the blonde hair and what not. Mambo ni mengi.
Na kapendeza sana.
Ila anaonekana yani ni mkimya sana, au ni ndo yani is that your alter ego kwamba ukiwa in public au picha zako nyingi? Like just before the show I went through your Instagram page, unaonekana yani una sura ngumu kweli. So is that a persona or is that, you know?
Wengi, sio mmoja tu, yani kila mtu ananiambiaga hivyo. Mimi ndo nilivyo, nipo hivyo yani.
Uko serious?
Sio serious hivyo, lakini nipo serious tu kwenye kazi na nini, ni mtu ambaye na sio kwamba hivyo.
Hatari sana.
Kenny ni nani?
Mimi jina langu kamili naitwa Kenny David Sanga. Ni mzaliwa wa Mbeya, Mbeya mjini.
Na majina yake full, you know.
Nimesoma pale shule ya Kambarage Mbeya mjini, nikamaliza mpaka darasa la 7. Sikuweza kuendelea na masomo ya sekondari, lakini nikaenda kujiunga na chuo cha mambo ya umeme domestic, ushanielewa. Nimesoma pale miaka 3 ambayo chuo kilikuwa Kadege Mbeya, ambayo kinaitwa MVTC. Kwa ni chuo cha dini. Kwa hiyo maisha yangu yote nimekuwa kwenye dini tu, kwanza nyumbani mpaka chuo na nini, kote nimekulia dini. Kwa hiyo nimesoma pale kwa miaka 3. Baada ya pale nikaenda kujiunga na elimu ya watu wazima ambayo ni QT. Nimefanya QT kwa miaka 2 ambayo ni from mwaka mmoja form 1 na form 2, alafu mwaka wa pili form 3 na form 4. Yeah, kuanzia pale ambapo ni sasa hapo hiyo 2014 kitu kama hicho, 2010 nika nimaliza form 4 ambayo nilikuja kumalizia Dar sasa, ambayo QT kwa kifupi nilikuja kumalizia Dar. So nimefika Dar ndio nikafanya hiyo elimu ya QT.
Kuwa mtu ambao ni director ni kitu ambacho ulikuwa unatamani ukifanye zamani, au ni kitu ambacho umepata fani nacho unapozidi kuendelea katika ukuaji wako, au ni kitu ambacho ulijifunza? Tueleze ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye ile swala la kuwa mwongozaji wa
Mimi tangu nilipokuwa mdogo, unajua nilikuwa na bro wangu mmoja hivi alikuwa anashoot mambo ya harusi nyumbani huko Mbeya. Kwa shoot harusi, kwa hiyo nilikuwa napenda sana vile anavyo control camera zile na nini hivyo. Kwa kuanzia pale nilikuwa natamani sana nije kujua kamera ni inakuwaje kwaje hivi, mtu anaedit vipi hivyo. Kwa hiyo akawa ananifundisha kwenye kamera zile kubwa zile, makamera fulani makubwa yale. Hivyo nimeenda, lakini nikiwa naamini kwamba one day nitakuja kuwa director na mimi. Hivyo. Kwa hiyo nilipofika Dar kumaliza hiyo QT yangu, hapo ndo Hanscana alikuwepo wa moto. Ushaelewa? Nikamdm bwana Blow hivi na hivi na hivi. Bila yana akaniambia basi fresh. Ibuka sehemu fulani hivi na hivi. Bana nilifurahi sana siku ile. Nikaenda kukutana naye, japo alikuwa busy, nilikuwa nakumbuka tulikuwa tunashoot video ya, alikuwa anashoot video ya darasa na Chimavoko, kitu kama hicho. Nilikuwa mara yangu ya kwanza kufika kwenye production. So nimefika pale, sikuweza kukutana na Hanscana direct, nikakutana na Fani. So Fani akawa kama mwenyeji wangu. Hanscana alikuwa busy na nini. Kwa hiyo tumeshoot pale, mimi nikawa naangalia angalia tu, lakini nikatambulisha kwa Hanscana, bwana mimi huyu ni Kenny hivi na hivi ambaye ndo mwenyeji wangu wa Fani. Nikanitambulisha pale. Nikapewa kitengo cha kuplay muziki.
Maana kitengo ambacho haumizi kichwa sana, kuminya tu play pap, muziki wa play hivyo. Kwa hiyo nimeenda hivyo siku ya kwanza, siku ya pili hatukuweza kushoot siku ya mbili, siku ya pili, lakini tuliambiwa tutapigiwa simu, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo nikarudi nyumbani ambako nikaa, kwa sababu nilikuwa nakaa Mbezi mwisho Kimara. Kwa hiyo tumeweza kushoot usiku, kama nianza kutafuta magari ya kwenda Mbezi, na ni usiku ile pale. Kwa hiyo kama saa 6 kitu kama 6 usiku. Mpaka kuipata Kibamba ni saa 8 hivi. Kwa nifika nasubiri message, niko excited sana bwana, itakuwaje kesho kutwa, inakuwaje hivyo. Yeah, hivyo.
Kuna madirector wengi sana. Kuna wengine huwa wanakuja na wanaondoka. Yaani si wanapotea au inakuwa vipi? Wewe umejiandaa vipi to stay relevant? As in kazi yako ni nzuri of course. Na najua kuna challenges nyingi, lakini wewe umejiandaa vipi kubaki kwenye game, yani to be on top?
Cha kwanza kabisa lazima umshirikishe Mungu kwenye kile kitu unachokifanya. Cha pili uwe mbunifu. Ukishakuwa mbunifu, maana ubunifu sio kwamba tu ubuni ubuni, no, angalia nini wanafanya. Huu mbunifu wa rangi mpya bwana, okay, sasa hivi rangi hizo zimeingia duniani. Kwani kwa kifupi uende na market. Na cha pili, hekima na heshima kwa mtu yoyote, especially kwa watu ambao unafanya nao kazi na watu wanaokuzunguka, especially team na nini hivyo.
Unafanya kazi na Wasafi. Una uwezo wa kufanya kazi na watu wengine wa nje apart from Wasafi mule mule, yani kwa wasanii wa Wasafi?
Yeah, naweza kwa sababu production yetu, labda nikwambie tu production yetu ni Zoom Extra ambayo inadili na kila msanii, sio Wasafi tu.
Okay.
Inadili na kila mtu. Na nyimbo nyingi ambazo nimefanya nje, nasema especially watu wa nje ya, sijui kwa nini wa Bongo, lakini hata Bongo pia nimefanya na watu wa nje wakina Vanessa, watu wengi. Yeah.
Au hela inakuwa ndefu? Budget.
Mi ndo nachotaka kujua. Hela inategemea na msanii na kazi, location, vitu ambavyo msanii anahitaji kwenye video, au kuna prices zako umeweka kama Kenny, afu kuna agreement fulani ambao unazo na location na sets na watu wengine ambao wenye sehemu zao kama magari nini nini. Hem, tueleze hapo inakuwaje? Maana wengi sana tunatamani kufanya kazi na wewe, to be honest. Mimi nikiwa mmoja hapo, lakini ulinitajia bei moja, mimi mwenyewe nikashtuka.
Kama ulivyotangulia kusema mwanzo, kusema kwamba kadri video yangu inayotoka nyingine ile ya juu inakuwa better kuliko iliyopita. Ndicho kitu ambacho nafanya. Kwa hiyo ukija sasa hivi lazima ni focus na wewe kwa malengo ya mbele. Okay, hii tushafanya idea hii, lazima tufanye kitu kingine kikubwa kuliko kile. So ukiweza ku afford tunafanya, usipoweza ku afford ndivyo inavyokuwa. Ndo wasanii wengi hicho kitu ndo kinakwamisha nafikiri. Lakini ukitaka tufanye tu ile pale bwana, mimi na kitu hiki, tuwezi fika mbali sana. Kwa lazima tuende kwa misingi yenyewe. Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano kukiwa kuna msanii anakuja na kufuata, anataka ufanye video yake, akakwambia kwamba mimi my idea is naenda for this look or for this approach, na wewe labda ni kitu ambacho umeshakifanya au unataka kuintroduce something that is new, unakuaga unatoa nafasi kwamba unaweza ku at least compromise kwamba uka incorporate labda vision ya msanii lakini pia ukaweka na ya kwako, na mkafika sehemu ambayo mnaweza mkapata like an agreement in a sense ya kwamba labda your idea ita cost a lot more obviously, and labda yeye alikuwa anatafutia a certain budget. Ni unakuaga unatoa hizo nafasi or chances kwamba okay, you believe kwamba huyu msanii ni ana talent yake, idea yake ni nzuri, but you kwa sababu umeshajisetia a certain level or a certain approach katika production zako and video zako, yani kuna identity fulani mtu sasa hivi ukikaa ukiwasha TV ukiangalia lazima utajua, ah, huyu ni Kenny, you understand? And that's how you build a brand and that's how you're branding yourself. Sasa sometimes inakuja in an instance where mtu anakuja msanii ndo anakujia na hiyo approach.
For real, yeah.
Are you willing to open that door and say, yeah, sure, let's sit down, let's work something out? Au wewe you have a vision for your brand and for what kazi zako nataka zijulikane for, and that's the only way you want to.
Mimi kabla sija shoot au kabla msanii akishaleta tu Nyimbo lazima nijue yeye anafikiria nini, kwa sababu mtu unajua watu wengine, japo kuna wasanii ambao wanaleta nyimbo hawajui hata wanashoot vipi, yani hawajui idea yao, ushaelewa? Kwa sababu msanii kama mtu, msanii kama msanii, kama unajitambua, lazima pale unavyorekodi unakuwa na idea yako kichwani kwamba okay, mimi hii nyimbo nazungumzia hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ukija kwangu lazima nikuulize wewe unafikiriaje, ushaelewa? Unataka kushoot ndani au nje? Ushaelewa? Kwa hiyo kama unapenda ndani tutashare ideas. Au kama unashoot nje au nyimbo yako ni ya story, utaniambia kuhusu story yako bwana, kwa hivi na hivi na hivi, okay? Mimi najua naongeza nyama hizi na hizi na hizi ili tusishuke au tusipande, tucheze level fulani hivi. Na mimi naongeza nyama zangu. Nyimbo zangu nyingi, I mean video zangu nyingi ambazo nimezifanya tunashare idea na msanii mwenyewe mwenye nyimbo, imradi kila mtu awe na awe, so anaelewa.
Yes. Kwenye swala la msanii hapo, mkishakubaliana let's say bei zenu na kila kitu, kwenye location unaenda mwenyewe kutafuta hizo location au una mtu ambaye huwa anakusaidia kuangalia locations?
Napenda kwenda mwenyewe, japo kama kuna kazi imenibana lazima nishirikishe baadhi ya timu yangu. Kuna mmoja anaitwa Tuda Udarasi, kuna wao ndio wanadili na hizo kazi. Kwa hiyo mara nyingi mimi napenda kwenda mwenyewe, mimi kama mimi, kwa sababu unajua kuna kile mimi unajua kitu nikishakiona hapa najua bana panafaa, hapa pafai au hivi na hivi, kuliko na mtu ambaye hayupo ndani ya akili yako. So unaelewa? Kwa kama wale crew wangu nikishawatuma wanajua mimi nataka nini au idea na kwa hivi na hivi na hivi. Tofauti na mtu au msanii ambaye anasema mimi nitaleta kila kitu. Ndio, kuna watu wasanii ambao wanasema mimi nitaleta kila kitu, nita provide location, nita provide swim na nini. Angalia wasanii wa hivyo huwezi pata video yake kali. Yaani msanii ambaye anasema atatafuta kila kitu yeye mwenyewe, kwa sababu director unamnyima nafasi ya kuonyesha kile kitu alichonacho moyoni. Unaelewa? Kwa atafanya tu kazi kuridhisha wewe, lakini yeye hatoridhika kwa sababu wewe unataka kuchukua madaraka yote. Bwana mimi na location nitatafuta mwenyewe, model nitatafuta mwenyewe. Kwa unakuta director sasa wewe nimwachie tu bana, anajiweza. Lakini ukimpa kazi director bana, okay, idea yetu tumekubaliana hivi na hivi na hivi na hivi, mwache director atafute kila kitu, ashare na fanya nini, afu atashare na wewe bana, tumepata location hii na hii, kama hujaipenda unasema bana, mimi.
Mimi nataka kufahamu wewe kama director, najua kuna changamoto nyingi sana mnazipitia. Kila mtu kwenye tasnia yake kuna changamoto anapitia. Lakini wewe kama director Kenny, ambao sasa hivi mimi naweza nikasema ni one of the leading directors Africa, because hata tuzo pia umeshashinda, right? Yes, tuzo umeshashinda. So nataka kujua changamoto zako wewe kama director Kenny, ambao tayari msanii akikutafuta ana concept yake na ameshakupa na kutafuta location na nini na nini. Ni changamoto zipi ambazo zinajirudia kila wakati ambapo wewe unakuwa una shoot video mpaka wewe ukiamka asubuhi unajua, oh, leo una shoot na msanii fulani, oh, itakuwa ni 1 2 3. Tunataka kujua ni changamoto zipi kwako wewe Kenny. Yaani kila msanii naamini anakuja na concept yake, oh, mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, iwe hivi. Unajua kila mtu anakuja na idea zake. Na wewe kama director unasikiliza na pia anapokuambia una analyze itakuwa 1 2 3, lakini ni changamoto ipi ambayo unajikuta kila wakati una shoot video ya msanii au ya kazi au ya matangazo au ya corporate? Ni changamoto ipi ambayo inakuwa inajirudia kila siku ukiwa una shoot unaikuta hiyo changamoto ipo na lazima ukumbane nayo kama director?
Changamoto ya kwanza unakuta mteja anakuja na idea ambayo anajua kabisa, yani sio yeye mwenyewe afikiri kwamba itacost hela nyingi. Sasa akaja na bwana, mimi bwana video yangu nataka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ushanielewa, labda nataka magari, si wanawake hivi na hivi. Kumbe ndugu yangu uwezo hana. Ushanielewa? Unakuta bajeti yake ni ndogo sana, lakini anataka vitu vingi. Wapo wasanii wengi sana. Hiyo ndio changamoto moja kubwa nakutana nayo. Anataka kitu kikubwa lakini uwezo wako hauwezi fika hapo. Sasa mimi nitakusaidia vipi? Kwa hiyo ni changamoto ambayo nakutana nayo nyingi sana hiyo.
Okay. Ulishawahi kukopi kazi ya director mwingine?
Sijai kukopi, lakini ni kitu ambacho mfano kama mimi kitu nimekipenda siwezi kukikopi. Lazima nishirikiane na jamaa kabisa, bwana mimi nimependa bwana hivi na hivi, kama ni inspiration tu, so unaelewa? Kama ni inspiration kwa lazima nifuate jamaa, bwana Bana mimi msanii wangu kwanza kitu hicho hapo kinatokana na msanii mwenyewe, kwa amependa kitu, bana mimi nataka kitu changu kama hiki ili niweze kumridhisha mteja wangu na kusiwe kuna mistake, lazima niongee na yule director wa ile kazi, kwa sababu madirector wengi sana kwa wanajua nao, nikimdm mtu bana hiki na hiki na hiki na hiki, basi fresh tuangalie unafanyaje, lakini isiwe sana hivyo. Kwa ni makubaliano ambayo mimi nafanyaga mimi na director mwenzangu wa kazi hiyo husika, lakini sio kwamba unachukua zako tu pap pap, siwezi.
Kwa hiyo lazima uwajulishe wale wenye original kazi.
Yeah, lazima nijulishe kwanza bwana, hii swala inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kigoma naomba msanii bwana, inakuwa hivi na hivi na hivi. Yeah, anaelewa. Lakini sio kukopi. Sometimes ndo
Hofu yako kubwa kama director inakuwaga ni nini? Yaani hofu yako kubwa kama director ukiwa una shoot video inakuwaga ni nini? Mimi nataka kuelewa, maana naamini kila mmoja kwenye kazi yake anakuwaga na hofu yake, lakini kwa directors mnakuwaga kama mna confidence fulani hivi, yani kwamba weka light hivi, weka hivi, weka position, lakini kiundani undani kitu gani sisi ambao tuko mbele ya kamera au nyuma ya kamera hatukifahamu kwako wewe director?
Kwa sababu unaweza kuta mmepanga mkutane saa kadhaa, labda mkutane saa 3 afu msanii anafika saa 5, labda saa 3 mtu
Isn't that frustrating? Sasa kwa wewe na wewe unakuwa unakaa unamsubiri msanii. I mean, isn't there a system yake? Remember Cynthia tulivyoenda kushoot Nairobi, when we had an episode there and the director was Tosh, na alikuwa so strict on time. Yani makeup hamjamaliza mtamalizia, you know what I'm saying? Yani ile it was so wewe kama a director, do you not feel kwamba it's your place to say, look, this is my time, you know? Yani unajua, yani it's, tumesema tuna shoot saa 4, so it's on my time. Umeshawahi kukutana na situation where labda unaondoka or yani unajua kuna I think there's some directors that have put their foot down kwenye hilo kitu. Maana kuna wasanii wengi sana ambao wanakuwa hawaheshimu kitu kinaitwa muda, you know? So how do you approach that? Yani na wewe unakaa, maana unaonekana like, you seem patient, na kwenye kazi kama hiyo lazima uwe mvumilivu na of course ni mteja, lakini pia sometimes wateja wanakuwa na tendency ya kuweka mazoea na kuto kuheshimu. Wanafikiri kwamba because wanakulipa, they can just do whatever at whatever. Lakini wewe kama wewe umechukua step gani sasa? Because yes, as you've already said kwamba ni your fear is time. Kama una tuseme a lot of shots that to get in na mna shoot for just one day, you have to start early. Sasa kama mtu unachelewa, unakuwa hupati hizo shots, and then bado watataka kukupressure kuhusu kazi yako na kuwapa kazi yao or a complete job, si ndio? So how have you, what approach, umetumia approach gani katika ku restrict that au kufanya kwamba watu waelewe kwamba da, Kenny sio mtu wa mchezo ikifika kwenye masuala ya muda, yani, or bado unaifanyia kazi?
vitu, kwa sababu nyimbo yote, I mean production yote lazima vitu vikodiwe, yani viazimwe kwa watu, kwa wafanya biashara wakubwa, ushaelewa. Kwa labda kamera mtu anaweza ka rent, labda gimbal na nini anaweza ka rent. So tunakubaliana kabisa ukichelewa muda kadhaa kuna penalty na hii, kwa sababu vitu vinahesabiwa kwa muda, ushaelewa. Kwa hiyo kama umechelewa muda ambao tumekubaliana, lazima utayari kulipa penalty ambayo tunaweza kushoot kesho. Labda bwana, sisi hapa tuna focus tushoot jua la saa la asubuhi, yani ile sunrise, ushaelewa. Alafu msanii kafika eti saa 3, lazima alipe tena hela nyingine ya vifaa. Tutashoot ndio, tutamaliza hizo scene ambazo zimebaki, lakini lazima ulipe hela ya kuweza kulipata kitu. Gharama zote ni kama unarudia mara mbili, ndivyo inavyokuwa hivyo. Kwa ukija kwangu mimi, lazima ulipe mara mbili.
Nalipa mara mbili.
Maana ni muda pale wa mtu, unalipa muda wa mtu, unalipa ya vifaa. Yeah.
Director Kenny, ulishinda award moja kubwa sana. Award moja kubwa sana, the best director Afrika nzima.
Kwa nini hamjui kupiga makofi nyinyi?
Yaani mimi imebidi mikono niiweke namna hii kwa sababu hiyo award sio ya kitoto.
Vipi?
Afrika nzima.
Director ametokea Tanzania for the first time.
Bana, kwanza mimi sikuweza kuamini, sikuamini kama nimeweza shinda ile tuzo, kwa sababu kulikuwa kuna watu ambao tangu naanza game nilikuwa nawafuatilia wale watu, afu ndipo nipo nao kwenye hiyo category.
Ulijisikiaje?
Unaelewa? Nakumbuka 2017 nilikuwa Nigeria. 17 18 nilikuwa Nigeria. Kwenye hizo tuzo nilikuwa sio director, nila tu na msanii fulani
Amazing. Woo!
kumsindikiza kufanya media tour na nini. Kwa kuna event hiyo ya nini ya Afrima ya tuzo, nikaingia mwe ndani, kikafika hicho kipengele cha director bora.
Sio at all kabisa.
Bana, director alivyoshinda niseme tu moyoni mwenyewe lazima one day nitakuja kushinda tuzo.
Yeah.
Bana, mshukuru Mungu, mwaka jana nikaingia kwenye tuzo na yule jamaa alishinda siku ile, yuko mule mule na nikamshinda. Bana, nisikia poa sana kwa kweli.
Since umeanza kushoot videos, as a director, una favorite video ambayo unasema this is my favorite, yani hii ndo ilinifanya, ilinipa, ulikuwa creative zaidi kwenye video fulani na ilichukua labda muda sana kuwewe kufikiria, kwa sababu I'm sure Director Kenny unatumia akili nyingi sana ku create something like a video, kwa sababu nishaikuwa on set where wana shoot videos, kuna madirector wengine wanatumia mpaka siku 2 mpaka wiki kushoot video ya dakika 4 5. That's creative. Yani kuna creativity ya hapo ya ajabu imetumika. Wewe ni video gani ambayo unaweza ukasema ilinisumbua lakini ilitoka yani it's maybe one of your favorite video?
Bana, naweza kusema kama nyimbo zangu zote, video zangu zote. Kwa sababu kitu ambacho kinaitwa video bana ni kitu ambacho nakiogopa sana, kwa sababu ukikosea tu, usipoumiza kichwa, una drop hapo. Unaweza kufanya kazi nyingi nzuri, lakini ukaja kufanya kitu kidogo tu, basi heshima yako pia ikashuka. Kwa hiyo mimi naweza kusema nyimbo zangu nyingi zote naumiza kichwa, lazima niumize kichwa. Kwa hiyo ukiniambia video gani ambayo mimi naipenda sana ambayo imeniumiza kichwa, ni zote. Nasema zote. Kazi zangu zote.
Huna favorite video
Woyo!
bado? Umeshaishoot?
Hatari. Na ipi ndo ina views nyingi eh?
Video nayo bana. Mimi naweza mpaka sasa hivi na video kama 80 hivi.
Big up.
Shukrani sana. Video kama 80 na video nasema Yope ndio video yangu moja ambayo ina viewers wengi sana.
Hongera sana. Yo, and ta ta ta.
Yeah.
Mimi ni kwa video vixen baby.
Bwana, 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 bwana.
Au umesahau?
Tupe experience yako kidogo mbele ya director hapo.
Mimi ni kwa video vixen. Na hapa nataka nije niongee na Director Kenny. Nirudi, nataka kurudi.
Labda kabla in kitu ambacho kinaendana wewe na Kenny, wote mmekuwepo katika situation ya kushoot video. Labda Cynthia na Kenny wote kwa pamoja mnaweza mkatueleza ni kitu gani kinachoboa zaidi au kinachokwaza zaidi mkiwa on set, ukiachana na watu kutokuwa on time na vitu vingine mbalimbali. Ni kipi ambacho kilikuwa wewe Cynthia enzi hizo wakati uko Vixen na wewe kama director Kenny wakati una shoot, ni kitu gani kinachokwaza zaidi sana mkiwa on set?
Unajua mimi nimefanya videos Marekani. Lakini
Mood.
that's the fact.
Katika
Ni nini? Tatizo liko wapi? Anyways, tatizo ni muda. Hata kule Marekani wanawahi on time and everything, lakini kuna vitu vingine saa ingine yani ile kusubiri. Unajua sometimes you feel, listen, kuna ile kwamba unatamani ingekuwa scene zako wewe wazifanye tu ili uondoke, achukuliwe wengine, lakini inabidi kama ni scene yako wewe, labda mnafanya na watu maybe wawili watatu au watano au 10 girls, inabidi usubiri. Ukishafanya ya kwako labda moja, unasubiri na wengine wanafanya za kwao hivyo, yani sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi ile waiting time ilikuwa inanichosha kusema kweli.
Kenny, kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu.
I know. I think hizo ni changamoto everywhere.
Yeah, ni muda, most muda, lakini mimi kitu kingine ambacho kinaga sana ni hiyo machino. Unajua Kuna ile mtu ambaye madirector wengi anashanielewa. Kuna ile unakuta mtu una shoot lakini director yuko mwingine kule, bwana fanya hiki, unajua ile pale waga inamkwaza mtu sana. I mean waga inanikwazaga sana, nikata sana, kwa sababu unakuta mtu afanye kitu ambacho umeelekeza, afanye kitu ambacho ameelekezwa na mtu wake labda karibu au na nini hivyo. Japo ni kizuri sometimes unakuta ni kweli, lakini sio sehemu yake sahihi kumwambia, bora umuite pembeni bwana hivi, kwa sababu kuna take 1, take 2, take 3, mtu anaweza kupiga, bora mfuate pembeni bwana, hapana, inabidi ufanye hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sio, lakini sio kumwambia in public pale bwana fanya hiki, sio fanya hiki. Sasa mtu anakuingia kwenye kazi yako, so mtu ndio kitu ambacho kinakata zaidi hicho. Yeah.
Yeah. Okay, kufanya kazi na Diamond huwa na yeye mnasaidizana labda ile kwenye kudirect kwamba labda anapenda kitu fulani, kwa nini tusifanye hivi? Yaani mnarekebishana kwenye kazi
Hapa nikwambie tu kipaji kingine cha jamaa yule ni director pia yule. Kwa hiyo unajua kufanya kazi na director mwenzako, yaani na yeye ni director pia. Kama naye anataka aandikwe na angekuwa anaandikwa na, lakini jamani anapenda vitu vyake viende
kama anavyotaka yeye.
kama anavyotaka yeye yani. Kwa maana naweza kusema ni director. Sometimes inaweza kaa DOP yani, kuna vitu ana direct yeye mwenyewe yani. Models, dancers, unakuta ana direct wenyewe, si mpaka yeye mwenyewe anajidirect hivyo. Kwa hiyo kufanya kazi naye yule jamaa da. Namna video zake nyingi, asilimia nyingi video na nikishoot naye. Sio shoot video yake siku moja, kwa sababu mpaka upate kitu ambacho anakitaka yeye unakuta umeshoot video 3 days.
Wow.
Hivyo.
Okay. Okay. Zoom Extra ni ya nani?
Zoom Extra ni imemilikiwa na watu watatu ambao ni Nasib Abdul, mimi hapa na Madangote.
Okay. Mama Dangote? Where? That's nice. Diamond hayupo humu ndani.
Diamond tunaye Nasibu mule.
Au akipo Mama Dangote ndio Diamond.
Mbona tunaye Nasibu mule.
Okay. Director Kenny, kuna video vixens. Huwa unawachagua wewe au mna casting director?
Director, mimi sipendi kudeal na models kwa sababu unajua models waga na vitu vingi sana, maneno mengi sana, so mimi waga sijitidi na models kabisa. Kama nahitaji models nafuata agency au nafuata mtu wangu mimi ambaye anadili nao, casting director, bwana mimi nataka mtu mwenye character hii na hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo picha zinatumwa, nachagua huyu na kwa hivi na hivi na hivi ndivyo anavyoleta.
Unawachagua wewe mwenyewe?
Yeah, pale mimi nawachagua. Lakini siwezi kuchagua tu mwenyewe, lazima ni share na msanii pia bwana. Unajua na msanii pia ana jicho lake na nini, kwa hiyo lazima ni share na yeye pia, tukikubaliana tunamhitaji huyu ndiye anakuja hivyo. Ili
Okay.
kutoa maneno na nini, you know.
Yeah.
Yeah.
Wakati nafanya videos kulikuwa kuna is either umekuwa booked na casting agent au director labda amepropose kwamba kuna model fulani mkali tunamhitaji na hivi na hivi. Na most of the time ilikuwa kwamba director akikuchagua directly ni kwamba labda wewe mna kitu naye fulani. Ishatokea mara nyingi nyingi. Wewe sasa namuuliza director Kenny kwamba na yeye ishaye kumtokea kwamba anamfavor labda demu wake fulani kwamba lazima aweke kwenye kila video anayoishoot.
Hapana, mimi sina hizo kabisa. Kile kitu ambacho nakiheshimu sana, nakiheshimu sana ni hicho kitu. Najua kuna hiyo option ambayo inakuwa chaguo la director. Unajua kuna hiyo section chaguo la director, lakini mimi siamini kwenye hilo swala. Labda tu unajua kuna watu ambao huyo kulalamikia bwana da bro bwana mimi kazi sipati, agency labda huyu jamaa nyima kazi, labda ukuta jamaa ashamtakaga, ushanielewa? Mbona ni mwanamke mzuri yuko poa anafaa kwenye video, lakini jamaa kisa ashamtakaga. Hivyo kwa naweza nikamconnect na mtu mwingine au mimi mwenyewe nikatoa tu maagizo, lakini sio kwa issue nyingine labda hivyo.
By the way, ofisi ya Zoom Extra inafunguliwa soon. Kwa hiyo kutakuwa kuna directors ambao tutafungua darasa letu sisi kama sisi Zoom Extra, ambao tutakuwa tunajitolea tunafundisha watu ambao wana dream hiyo na ambao wanapenda hiyo kitu, ambao watafanya vizuri tutabaki nao pale, mradi tuzidi sio, mimi siwezi kuwa na shoot kila siku, unaelewa? Sometimes na vitu ni kazi zangu tu ofisini na nini hivyo. Kwa hiyo kwenye kupitia hilo darasa tunaweza tukaibua vipaji vipya, so watu wategemee vitu vizuri mbeleni.
Okay, Director Kenny. So girlfriend wa kwenye ile The One ndio bado girlfriend? Kwa kwenye video.
Sio haitwi one, inaitwa The One.
I mean The One, sorry.
Yeah, The One. Yule ni girlfriend wangu na Nasib, kwa sababu shashuti naye nyimbo ya Sikomi. Ipo pia kwenye Sikomi, kama unaweza kuangalia nyimbo ya Sikomi unaweza kumkuta pale. So Diamond anajua kabisa huyo ni wife wangu na nini, so akaamua kabisa bwana Kenny, kwani tusimtumie kwenye video hii? Basi sawa, japo ni kila upande unajua tena. Kabidi tu atumike, yeah.
Tulishawahi kuwa na Gigy Money kwenye kipindi chetu na alishawahi kuwa video vixen before awe mwanamuziki. Most of video vixens wa Tanzania hawalipwi kabisa. Unaweza ukapigiwa tu simu, bwana kuna video fulani, na wenyewe jinsi walivyo wanakimbia tu kwamba jamani, si unajua unapigiwa simu labda. Na yeye nakumbuka alisema kitu, kwa mfano Nasibu Diamond kakupigia simu na kuhitaji kwenye video. Yeye alisema kabisa hata kuuliza kuhusu shilingi ngapi alikuwa hataki. Anachotaka ni kuwa kwenye video ya Diamond.
Akalipa. Akakulipa wewe. Sasa hapo ndo kuna zile connection mbaya, labda unakuta kuna kubageni pale, unajua.
I don't know.
Ndio unakuta bwana mtu amezumiwa hela, sio wewe ndo anazumiwa na yule, lakini sio director. Kwa director anampa kiwango yule mtu, huyo casting director, alafu ile pale ndo anabageni na huyo mtu. Sasa unaona ndo hapo mtu anadhulumiana na nini. Alafu tukio zima linakuja kwa director, bwana director.
Okay, Director Kenny. So girlfriend wa kwenye ile The One ndio bado girlfriend?
Kumbukeni, lazima DM
Ha?
Hapo sika
yake imejaa, sio mavixen, sio wasanii, sio
I was gonna ask that. Isn't your DMs
Wewe sio mtu wa mambo mengi.
nini.
busy?
Au chakachui? Una girlfriend mmoja tu.
changamoto zinakuaga, lakini kazi kazi tu, unajua.
Bwana bwana.
Kwa hiyo wewe ni boyfriend wa aina gani?
Ataharibu biashara bwana, ataharibu biashara Cynthia.
Ni yule faithful au si unajua industry hii ngumu kidogo.
Yaani boyfriend gani kivipi yani?
Boyfriend wa aina ya ipi? Yaani wewe ni ule mwaminifu au ikitokea la kutokea linatokea?
Mambo yataanza, oh mama tetema. Watu mtaanza kutetema saa hizo.
That's not very convincing.
Kavaa miwani. Atoe miwani. Hebu toa miwani basi tukuone kama uko serious. Miwani katoa.
Mchakachuaji.
Bwana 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 bwana.
Jamani miwani katoa. Hebu nakajibu swali.
Uh-uh.
Yeye ni faithful boyfriend.
Bwana, sio tunaamini katika Mungu, kwa hiyo na Mungu haruhusu hivyo vitu, haruhusu ndugu na vitu vingi.
Swali kalijibu na
Amazing.
Na
miwani kavaa au hajavaa, maana inabidi tuone macho yake, unajua.
Amin, inshallah.
Macho haya
Karudisha miwani.
yeah.
maswali ya mahusiano
Karudisha miwani.
Acheni mambo yenu, ndoa ni mpango wa Mungu.
inabidi tuone macho yake tumuelewe vizuri. Maana haya miwani bwana.
Acheni mambo yenu, acheni mambo yenu nyewe mlioshaolewa, msituzingue sisi vijana, mjue. Msituzingue vijana.
Girlfriend wako ni supportive
Naomba uniache Alice.
Because God is everything, sis.
kwenye kazi yako, yani ni mwelewa? Girlfriend wako, is she supportive na ni mwelewa ikifika kwenye swala la kushoot videos, na ameshawahi labda kukuta DM or messages ambazo unajua unajikuta sometimes you slip up, unajibu wewe unaweza ukaenda kama juzi juzi kati hapa DJ Khaled was doing a video call or something, remember, a live. He was like, "Oh, stop." Anajifanya stop, afu alikuwa stop huku anachungulia fulani afu stop, lakini alikuwa anapambana kwamba yeye ana familia nini. Sasa ilikuwa ni mtihani. So yeah, kwa hiyo how do you fight that? Yani ni kwamba uko sincere na kusema kwamba usifanye, don't do that. I've got a family, I've got a girlfriend, or Ndo ile tuchekiane kidogo pembeni. Or does she understand that?
Mtu akiwa kwenye hii kazi lazima anahofia na nini, unajua. Ndio mpaka sometimes anatamani ashike simu yako nini. Na kweli sometimes mtu anavizia simu yako, umelala tu ghafla, kwa sababu unakuta kazi zetu sisi za kuchoka, ushaelewa. Kuta umerudi asubuhi, hujielewi na nini.
Mimi swali nataka kuuliza kabla ya kumaliza.
Mtu anaamka, mtu amenuna. Nini kumbe mtu ashafanyiwa kila kitu. Inatokeaga hiyo, utamfanyaje?
Mimi swali nataka kuuliza kabla ya kumalizia maswali ya mwisho kutoka kwa Cynthia na Anita.
Au ka comment yoyote.
Mimi langu la mwisho ni kwamba katika kuwa an award receiving director katika kazi yako, bado una accept critics na watu ambao wanakukosoa kwamba Kenny hapa umebugi, au Kenny hapa ungefanya hivi, au Kenny ungefanya hivi. Je, hivyo vitu unavikubali, unavifanyaga kazi, na je unavipokeaje? Mimi ndo nataka kufahamu. Maana kuna watu ambao wakifika kwenye kipindi kama hicho wameshinda award as best director in Africa, mwingine anajua na mimi ndo nimefika bwana, unajua sijui ushanielewa. But nataka kuelewa kwako wewe Kenny, unachukuliaje hizo hayo makosoaji, unachukuaje, unafanya kazi vipi au makosoaji, na je unaya handle vipi? Yani like how do you take critics kwenye kazi yako wewe kama director?
Yeah. Sometimes unaweza kumjibu, uweza kumweka sawa au na nini. Lakini sometimes unapita tu unaachana naye, kwa sababu watu wengine wanaongea tu alafu waelewe nyuma umefanya nini au location kwa I mean kuna changamoto gani, mtu aelewe hicho kitu anachojua yeye aongee tu yani. Lakini imagine angekuwa anajua nyuma hiyo kazi kwa kuna kitu gani au kuna kitu gani kimetokea, angeweza kuelewa, japo ndio hivyo hawezi pata kuona upande wa pili.
Kwa uko vizuri katika kupokea mtu akikwambia hapa umebugi, au hapa ungefanya hivi, au hapa ungefanya lighting hii, we hupokeagi kwa hasira, unapokea vizuri kabisa?
Yeah. Uhusiano wako na Hanscana ukoje? Kwa sababu inavyosemekana yeye kabase more kwenye Konde Gang na wewe uko WCB, lakini ni mtu ambaye mlianza naye kazi.
Kwanza mimi labda niseme tu, mimi siamini katika team na nini, mimi nafanya kazi tu, ushaelewa, sio Konde Gang, sijui Kiba, sijui WCB, mimi nachojali ni kazi zangu tu, sijali kwamba huyo. Na hilo swali mara nyingi linatokea kwamba kuhusu mimi na Hanscana ni bro wangu. Ushaelewa, kanifundisha vitu na nini na nini hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni bado nampa heshima yake, ni bro wangu.
Yeah.
Japo watu wengi wanasema nini labda tunazunguana nini yeye. Lakini haiwezi tokea hiyo kitu. Yeye ni bro. Yeah.
Yeah. Mimi swali langu la mwisho.
Unafanya kazi na WCB au we ni director wako peke yako? Ni kwamba tu unafanya kazi nyingi na WCB? Ndio mimi nachotaka kuelewa.
Mimi ni director ambaye nipo kwenye kampuni ya Zoom Extra ambaye nafanya kazi na kila msanii. Kwa hiyo kama Wasafi, unajua sometimes production inaweza kaingia ubia na label fulani. Ushaelewa, labda unajua hizi ni label zinakuwa zina wasanii wengi na nini, kwa hiyo lazima label ipate mtu ambaye anaweza kamatch wakaendana bana, kama kuna kitu bana kienda sawa lazima tushirikiane bana, hivi idea na nini na nini. Kwa hiyo label ikikutana na production ambayo inaendana, lazima yani hivi sio neno mpaka hapa. Yaani sasa leo labda label aanze kufanya kazi na madirector tofauti tofauti, hata final zake inakuwa ya make sense.
Yeah.
Lakini mtu bana, ukifanya kazi na mtu bana, hapa amekosea au kwa kweli hapa tulikosea bana, wote mnajua kwamba tulikosea, mimi tufanye hiki na hiki na hiki.
Yeah. Okay, swali langu la mwisho. Kwenye entertainment kuna beef nyingi sana. Unaona labda mamodo, modo fulani ampendi modo fulani, mwanamuziki fulani anajiona yeye mkubwa zaidi kuliko mwanamuziki fulani. Kuna bifu zozote zishawahi kutokea kwenye madirector? Yaani kwamba una bifu labda na fulani au kuna mtu tu akupendi kwa sababu unaye kujifanya fanya director mkubwa.
Hamna, unajua mimi sio mtu wa kujikweza, mimi napendaga kuwa positive kwa kila mtu. Kila director yote mimi Tanzania rafiki yangu, director yoyote awe na ground, kwa sababu mimi nimetokea Huko chini. Kwa hiyo wote nilikuwa najuana nao na nini. Kwa director wote ni rafiki zangu. Labda kama sijui, unajua sometimes unaona kama positive lakini mtu kama kwa negative tu, unajua kila mtu na nini yake. Lakini mimi nakuwa tu positive way, hata ufanye nini lakini
Lakini wapo ambao wanakupa mind kichini chini na unajua.
unajua sometimes kuna watu, kuna unafiki pia. Unajua siwezi kataa hicho kitu, kuna unafiki, mtu anaweza akaa kuchekea usoni lakini moyoni kumbe akakunjia.
Yeah.
Hiyo kitu ni mtu na moyoni mwake, lakini unajua kwamba mimi niko naye sawa, hata kama hayupo sawa na wewe atajua yeye na Mungu wake.
Yeah.
Mradi wewe fanya yani kaa tu kwenye njia positive.
Yeah.
Mradi wewe fanya yani kaa tu kwenye njia positive.
Mimi swali langu la mwisho is a more easy one. Unaweza kutuambia labda ni vitu vitatu vipi ambavyo unapendelea kuvifanya, yani fun things about you, ambavyo labda fans wako au watu ambao look up to you, would like to know, be interested in. Yani vitu vitatu, naomba unitajie vitu vitatu. Other than obviously kukaa kufanya research na all the other things, yani outside of kazi na relationship, what does Kenny like to do?
Nje. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusafiri. Kusafiri. Sio mtu wa michezo sana.
Mtu wa mavacation.
Huko ndipo nakopata pata ma location na nini. Sio mtu wa michezo, kucheza mpira na nini. Yeah, mimi naweza kusema hicho ni kitu ambacho kimoja wapo. Na mimi napenda kukaa mbali, yani mimi hiyo inakaa humo, point ni hiyo. Mimi napenda kukaa mtu fulani napenda kukaa mbali yani na mji na nini. Mradi tu ni refresh akili na nini. Niwe peke yangu sometime hivyo.
Video zako ziko vizuri.
Yeah, lazima uhitaji muda mwingi
Anyway, mimi
Niwe peke yangu.
wa kucreate.
I think asante kwa kunijibu swali
Awesome.
Lakini sio mchezo video hizi.
langu.
Hatari. Anyways, congratulations to Kenny jamani,
Mambo ni mengi.
Congratulations.
tumpeni makofi jamani.
Hivyo.
Anatisha, anaua videos, like
Big up.
you're too good.
Shukran.
Kazi nzuri. Kazi nzuri.
Sema mimi nimependa uliweka blonde
Shukran, shukran sana.
Video 80 alafu zote kali.
kichwani kwako sasa hivi muonekane kidogo na huko kisuperstar na kitu za kisuperstar, director wa kisuperstar aloshinda award ya Afrika kisuperstar.
80 alafu zote kali. Sio mchezo. Sio mchezo.
No, na jamani, mnamuona angekuwa na nywele nyeusi mngemuelewa. Mimi ndo nachosema. Tumematch mimi na yeye wote tuko blonde and blonde, blonde and blonde, blonde and blonde.
But jamani, tukiwa tunaelekea kufunga, mi nadhani niseme
He
Yeah, he's so
cha mwisho tu kuhusiana na Kenny.
sounds
Kenny
mpole, yani
humble.
is a very humble guy.
mpole sana jamani.
Alafu alianza na maneno ya Mungu.
And
Yani
mpole.
Nini? Alikuwa ameanza na Mungu.
Kwenye kazi lazima tupandishe sauti, si unajua kazi pale pale. Ya hivyo.
Very low.
Kwa hiyo nikitoka nje ya kazi na kwa hivyo kawaida tu, lakini ndani ya kazi si unajua maisha yale bwana.
Very low key.
Ya, muda hauturuhusu, muda umetuishia. Mimi nimefurahi sana, binafsi nimefurahi sana
muda, ni muda.
Yeah.
kupata nafasi hii ya kuweza kuzungumza na wewe, kusikia kutoka kwako na to have an opportunity kujua what we have learned from you.
Jamani, muda umetukimbia.
So asante sana and do stay safe. Msalimie wifi yetu.
Wayo.
Hello wifi. Kutoka kwangu ni mimi Anita Mwiru. Good night.
Okay.
Shukran sana.
Mi pia nimefurahi uwepo wako sana sana kwa sababu we normally interview celebrities lakini hatukuwahi kumuinterview director, na tumepata chance ya kumuinterview director ambaye amewin award kubwa sana Afrika nzima. So I'm so grateful and I'm so happy and I can't wait to watch this episode.
Thank you so, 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 so much. Yeah, kabisa, because my directors unaona tu mmeandikwa pale mwisho director Kenny. Lakini we don't know about you, so we're thankful kwamba umeweza kusimama kwa ajili ya wote na kuweza kuungana sisi kwenye Trendy Show. Sana sana sana. Other than that, napenda kuwashukuru yeah, kabisa.
Next time ukija unakuja na wifi.
Wayo!
Ni sisi. Jamani, until next week. Asanteni sana na kwaherini.